Moja kwa moja kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi inayowakabili vigogo 9 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe imeweza kuendelea katika mahakama hii, ambapo mahakama hii imeweza kuwakuta na kesi ya kujibu katika mashtaka yanayowakabili yakiwemo yale ya uchochezi. Baada ya kukutwa na kesi ya kujibu, vigogo hao 9 wa Chadema wanapaswa kuanza kujitetea Septemba 17, 18 na 19 katika mahakama hii ndani ya mwaka huu wa 2019. Washtakiwa hao wamekutwa na kesi ya kujibu baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wao. Awali, wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa mashahidi 8 wanatosha kuthibitisha kesi hiyo yenye mashtaka 13 yanayowakabili washtakiwa hao, hivyo wanafunga ushahidi dhidi ya kesi hiyo. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba alisema washtakiwa wote wana kesi ya kujibu kama wanavyokabiliwa na mashtaka katika mahakama hiyo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 17, 18 na 19 mwaka huu 2019. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari mosi na 16 mwaka jana jijini Dar es Salaam walikula njama kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Katika kesi hiyo, mbali ya Mbowe, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu taifa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wengine ni mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine, ili uendelee kupata story kali kama hizi kupitia Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu nikiwa Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.